Niko job. Eh? Nimepata chance kidogo ya kutoroka, niwapigie story. So ukikam Germany kuna vitu strange ziko mingi sana, mingi, lakini nitakupatia karibu nne hivi. Kitu ya kwanza, in Germany kama una ticket you can risk uende place unaenda na urudi, ama uende kama unaenda job uende job na urudi. But in Kenya ni ngumu sana, huwezi risk ati kwa gari uingie manyanga, ufike tao, upige shughuli yako 1 2 3, ama uingie job tena jioni tena uingie kwa manyanga ama matri tena urudi mtaani ukiwa safe. Makanga atakurusha nje ama ufukuzwe uitiwe polisi, kitu kama hiyo. But in Germany you can risk. Hata nishaifanya video moja nikirisk kwa train, ile sina ticket, so nikarisk kwa train, nikaenda nikarudi place nilikuwa naenda, nikafanyia video iko pale YouTube. So my first job in Germany ni risk a whole month, but ilikuwa tu one stop, like kutoka kwa nyumba mpaka place job iko ilikuwanga one stop, so si shida mingi sana. So nilikuwa naenda narudi, naenda narudi, sijaishikwa hata siku moja. So in Germany you can risk na ukue fresh barida. Another thing that happens in Germany, but si same na Kenya, is like you can stay in the house for 2 months unalipwa. You just take a Krankmeldung. Krankmeldung ni kama inaonyesha you are sick, daktari anakuandikia and then unapelekea bosi yako, na bosi yako hafai kujua ni ugonjwa gani inakukula, ni depression, ni tumbo, ni mgongo, hafai kujua. You just take the Krankmeldung unapatia bosi wako, unamwambia mimi sasa niko mgonjwa for 2 months ama for 1 month, ama mtu uchukuanga in weeks ama in days, like unaweza enda 3 days tena ongeze 3 days, ama ende 1 week tena ongeze another week, hivyo hivyo, ama uchukue 1 month tena bado unaenda kwa daktari unamwambia bado sikii vizuri, tena kuongeza tena 1 month, inakuwa 2 months. Mshahara inaingia full money na uingii job. Imagine in Kenya ukiwa msick for 2 months unakuwa replaced. Unaambiwa sijui oh, hauko serious na kazi, oh nini na nini. But in Germany it's normal, you can be sick, stay at home and relax. Another thing, nimetoka job, so pale job nisingemalizia story because nilikuwa naangaliwa sana. So another thing in Germany, you can put on your dirty shoes or put on your winter jacket for one full season ya winter yote. So viatu unapatanga mzungu kwanza unapendanga Air Force. Sijui kwa nini unapendanga Air Force za white kwanza. Viatu ni chafu. Yeye anavaanga tu. Aonani kama ni chafu. Yeye kazi yake tu anavaa. Yaani jua kwa smart, amevaa smart, amevaa long mzuri. Ni watu wote mademu na wambuyu. Viatu ni chafu. And the more the dirtier, the more the money ako nayo. Unapata kama mzee kako na Air Force chafu lakini kwa mfuko mang'ondo ni mingi. Mzee hapo akaunti yake ukiangalia pesa ni mingi. Na hizi nunua kiatu ingine. Hiyo kiatu moja anavaa especially winter time ndio anavaa akienda out, akienda wapi, akienda job, kiatu ni moja, dirty shoes ya everywhere. And then jacket ya winter unapatanga mzungu tu ako na moja. Ndani anavaa smart, t-shirt yake, jacket yake anaekelea. Kila siku from Monday to Friday. Huwezi muuliza anything. They don't judge people na manguo ama judge people na viatu. Wow, as long as you're a good person, you're a good person. They'll treat you with respect and everything. So Germany kuko hivyo. So ukiona mtu na kiatu chafu, usianze kusema oh, huyu ni mchafu, huyu ana do, huyu ana nini. Ako na pesa kukushinda. Tuko na pesa kushinda babako. But in Kenya lazima ukae smart, eh? Kwanza kama unawako ofisi, hawa watu ng'ara. Napatanga madem time ya baridi. Wamevaa trench coats. Madem Nairobi. Yaani wangoja tu kamvua kakuje ama baridi. Napata mademu wameng'ara. Trench coat, eh? Jeans iko ndani, wako smart, eh? Wana enjoy life. Mademu wa Kenya warudiange nguo. Wanaume wa Kenya wanataka kukuwa na drip, but kwa mfuko, hey, mama yangu. Alafu kuna kitu inaitwa €49 ticket. In Germany when they pass law, they pass across all the country. Like wanaamua kutoka na ticket moja kama ni €50, €9 ticket. Last year ilikuwa €9 ticket.
Hii mwaka ni €49 ticket. So wanajali watu wao, like let's put this one ndio wasiumizwe na fare nini na nini. So if €49 ticket you can go anywhere in this country. But in Kenya, hey, hata Megaride yenyewe ilikufanga hivyo, eh? Hawezi kuwa hata kwa SGR haweki pesa nini same, mara kuna economy, mara kuna sijui business class nini. So unapatanga when they make decision they make together like the whole country, but in our country you're always divided. Though hiyo €49 ticket nasikia inaumiza wasee juu connection ni mbaya. You are supposed to wait for more hours when you are going like another city. Unakaa kwa barabara like mtu amezubaa. So hiyo ndio shida. Germany hakuna kitu ya free. In Germany ukiona umetoa kitu free, hey, mtaumizwa for the following 3 months, 5 months, 6 months, because kuna €49 ticket, but if you want to go faster you have to pay for ICE. ICE train €150 kwenda na kurudi. So unapata iko more expensive than hii ingine. So for €9 you connect with this small small train ndio ufike mahali unaenda. But kama hauna mbio, just use €49 ticket. But kama uko na mbio, you have to pay for the fastest train in Germany. Alafu in Germany cars are cheaper than doing your driving license. In Kenya, driving license ni cheaper than kununua gari. With 20,000 you can get a good school yenye inafunza driving vizuri. Here you need like €1,800 to 3,000, even 500,000 Kenyan shillings ndio ufanye driving, because ukifail urudia tena classes. Yeah? Unasikia? Ukifail unarudia tena classes za driving, kila kitu tena ulipia exam. Yeah? Unacheki tena hiyo ni stress. But in Kenya ukifail you can pay for exam again, ama uende classes na mtu private akufunze funze ndio ukienda kwa gari you are good. Here you cannot. You have to repeat with your teacher or you change school, you go somewhere else, you repeat. After repeating you come again, register for exam and then ufanye. So unapata huu gari ni cheaper, like umetumia €3,000 kwa driving license, unaweza pata gari mzuri, gari imetulia na €1,000. So unacheki nini tofauti sana. Then kuna gari poa poa like 1500, 2000, 3000, gari ni cheaper mzuri. Alafu TÜV iko sawa, ile inaitwangaje NTSA iko poa, iko ni miaka 2 3. So ukinunua gari lazima uangalie hiyo. Usinunue tu gari juu ni cheap. Unaangalia kitu inaitwa TÜV, inaenda mpaka lini. So ukinunua gari mzee like second hand size, chukua ile iko na mpaka 2025 TÜV, April ama August 2025, you are good. So haitakusumbua sana, and then utakuwa before nini hiyo TÜV iishe, utakuwa ushapo changa changa tu pesa kununua gari mzuri. So in Germany lazima ujipange, usipojipanga utapangwa. But in Kenya ni ngumu. In Kenya mambo ni rahisi rahisi, as long as uko na pesa you are good, you can do anything you want, you can use corruption, shortcut. So guys, I see you in the next one. Kindly like, comment, subscribe, share. I'll see you in the next one.